Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hivi sasa story kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni story kuhusiana na Ali Kiba, Master J pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi ameweza kutoa ushahidi kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Ali Kiba kwamba Master J ni upinde. Sasa je, kina ukweli kiasi gani? Ama Mange Kimambi amekizungumziaje kuhusiana na swala hili? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, kama ambavyo nafahamu ya kwamba Master J alisema ya kwamba Ali Kiba ni moja ya msanii ambaye hajui kuimba, kwa maana Ali Kiba ni mbana pua, hajui kuimba live. Lakini pia Master J hakuishia hapo, akasema kwamba wasanii wakubwa wengi wa Bongo hawajui kuimba, wengi ni wabana pua tu. Kwa mfano Master J alisema kwamba Diamond Platnumz sio mwimbaji mzuri, lakini Diamond Platnumz yeye ni good entertainer. Na kama ambavyo nafahamu kwamba entertainer ni yule mtu ambaye anaburudisha, kwa maana mtu wa burudani, ndio Diamond Platnumz. Lakini Ali Kiba sio mwimbaji mzuri wa live band, ni mbana pua, kwa maana huyu Ali Kiba ni singa tu wa kawaida ama ni mwimbaji tu wa kawaida, sio mzuri kuimba katika live band, kwa maana ni mbana pua. Sasa basi, Ali Kiba mara baada ya kusikia tuhuma hizo, yeye hakika alijibu majibu mazito kweli kweli, huku na Mwijaku akiweza kumsaidia Ali Kiba kumshambulia Master J, kitu ambacho kikapelekea Mange Kimambi na yeye aingie katika dhahama ama katika ugomvi huu mkubwa kweli kweli. Takusomea maneno machache ambayo Ali Kiba ameandika, alafu tutakwenda kuangaza Mwijaku naye amesema nini, lakini pia tutakwenda kuangaza Mange Kimambi naye kasema nini. Hapa Ali Kiba aliandika hivi: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani yani, kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika haya maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani, unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brandi yako ulioitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Akaandika neno upinde Ali Kiba, akaweka emoji kama hiyo ambayo unaitazama. Kwa maana hapa Ali Kiba ameweza kumlipua Master J kwamba Master J ana mambo ya upinde, kwa maana mambo ya ushoga. Sasa basi, Mwijaku chini ya posti hii ya Ali Kiba amesema kwamba bosi wangu niachie huyu, mimi nitamnyoosha. Mwijaku akaandika hivyo. Na Mwijaku katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa katika Insta story yake, amefunguka mambo mengi kweli kweli kuhusiana na Master J, kuhusiana na hiyo issue ya upinde. Mwijaku kaandika mengi sana ambayo kimsingi yamekuwa yanaleta ukakasi kidogo kwamba Master J anahusika na mambo ya upinde. Sasa basi, msanii mmoja hapa nchini Tanzania aitwaye Jux, nimeweza kusikiliza interview yake alipohojiwa kuhusiana na issue ya Master J. Jux akasema ya kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wanapokea sana criticism, lakini pia wanazifanyia kazi. Kwa maana mtu anaweza akazungumza jambo kwa ubaya, lakini akalichukua hivyo hivyo kwa sababu linaweza likajenga, akalifanyia kazi. Kwa mfano Master J aliposema Alikiba ni mbana pua, hawezi kuimba live band, Jux yeye angechukua changamoto hiyo, asingeweza kupanic na kuanza kuifanyia kazi. Ndicho ambacho Jux amesema hivyo. Lakini pia Diamond Platnumz kwa upande wake alipokuwa katika BSS akiwa kama mgeni rasmi, naye alisema kwamba vitu ambavyo anazungumza Master J huwa anavichukua na kwenda kuifanyia kazi kwa ajili ya kujiboresha zaidi. Na katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Diamond ni mmoja ya mtu ambaye anasemwa sana. Hata Master J ameshamsema sana Diamond, lakini hajawahi kutoka hadharani akareact ama akaoverreact kutokana na issue ya kusemwa vibaya. Lakini Alikiba yeye amejitokeza na kuweza kuzungumza maneno hayo, maneno ya upinde. Sasa basi, Mange Kimambi katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameposti picha ya Master J na kusema kwamba tuhuma za Master J alizopewa leo na Ali Kiba pamoja na Mwijaku, je, zina ukweli? Haya, njoo kwenye app na kwenye subscription channel tuwape za ndani mpaka majina ya watu nimetaja humo, kazi kwenu. Mwisho kunukuu.
Du, Mange Kimambi akishaandika hivi katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, tambua ya kwamba kuna ukweli ndani yake, kwa maana akasema mpaka majina ya watu ameyataja ndani ya channel yake, kwa maana pengine kuna watu ambao anajua huwa wanashirikiana na Master J, kama tuhuma hizi ni za ukweli, basi Mange Kimambi ameshaziandika humo ndani, na pia ametaja mpaka na majina ya watu ambao huwa wanashirikiana kufanya mambo hayo. Ndio maana pia hata Alikiba imekuwa ni rahisi sana kusema Master J ni upinde. Imekuwa ni rahisi mno, pengine ana siri zake ama pengine kuna vitu vingine anavyovijua kutoka kwa Master J. Na Alikiba kimsingi hajapenda, na Alikiba hajapenda hiki kitu ambacho kimetokea, kwa sababu yeye ni miongoni mwa wasanii bora sana kutoka hapa nchini Tanzania. Na Alikiba amekuwa akiishi maisha yake kwa muda mrefu, hafuatilii mambo ya watu, lakini ni kama Master J ameingia kwenye mfumo. Na ukitazama ile video ambayo Master J amesema kwamba Alikiba ni mbana pua wala sio mwimbaji, utagundua kwamba Master J alikuwa amelewa, na hapo pengine ikawa ni shida. Unajua mtu akiwa amelewa anaweza kazungumza kitu chochote wakati wowote na saa yoyote ile bila kujali kinaathiri vipi katika upande wa pili. Hivyo Alikiba amereact sana na ameona kabisa Master J ni miayusho, na amesema kwamba amejijengea heshima yake kwa muda mrefu sana, na watu wengi walikuwa wanamheshimu, lakini amekuwa siku hizi mropokaji, anajisahau sana, anazungumza pengine hata mambo ambayo hayamhusu yeye, anazungumza tu. Hakika walipofikia ni pabaya sana. Sasa Master J katika mitandao mbalimbali ya kijamii nimeona conversation yake, yeye amesema sio tu Alikiba, wasanii wengi wa Bongo ni wabanapua, na akasema kwamba wasanii ambao wanaweza wakaimba live kutoka hapa nchini Tanzania na ngoma zikaenda vizuri sana ni msanii anayefahamika kwa jina la Banana Zorro, lakini pia Ruby ni moja ya mwimbaji mzuri sana wa live band na Sarafina. Hao ni baadhi ya wasanii ambao Master J amewataja kwamba wanaweza wakaimba vizuri sana insure live band. Lakini kwa upande wa Alikiba hamna kitu kutokana na yeye alichokisema kwamba ni mbana pua tu kama ambavyo anabana pua wengine. Lakini msanii wa Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Bien, yule ndio anajua kuimba live band. Hakuna msanii mwingine ambaye anajua kuimba live band hapa Tanzania kumzidi yule Bien, japo hao wachache ndio at least wanaweza kaimba live band, lakini sio Alikiba. Du, hawa watu wamefikia kubaya kweli kweli. Lakini kuna baadhi ya mashabiki mitandaoni katika mtandao wa X wanachambua kwamba hii nchi hakuna mtu ambaye anasemwa vibaya zaidi ya Diamond Platnumz. Diamond ni moja ya mwanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania ambaye anasemwa zaidi. Lakini kwa upande wa Diamond yeye hajawahi kureact ama kuoverreact kutokana na maneno ambayo anasemwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Diamond amekuwa cool kwa muda mrefu, ametulia. Lakini kwa upande wa Alikiba yeye ame overreact na kuweza kumjibu Master J, kitu ambacho watu wanasema kwamba Alikiba amekuwa ana moyo mdogo sana, ameshindwa kuvumilia criticism ama criticize za watu kutokana na kile ambacho amekisikia kutoka kwa Master J. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Unahisi Alikiba ana moyo mdogo, ameshindwa kuvumilia kile kitu ambacho kinazungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na Master J mpaka anaamua kumjibu? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii mtazamaji wa Bongo Super Media, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe